Hivi ni kwamba Zuchu aoni au ama ni kwamba ni ile mtu anaweza akawa na macho matatu lakini pia akawa haoni chochote. Watu wanaitaga bwegenazi eh? Bwegenazi ni mtu ambaye ana macho matatu lakini bado haoni. Sasa huenda pia Zuchu akawa ni aina hii hapa ya bwegenazi, kama ambavyo pia watu wanazungumza na wanayaongea yale ambayo pia yanahusiana na Zuchu kutokana pia na vitu ambavyo anafanyiwa na ndugu wa mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Yani inafikia hatua of course pia inaonekana wazi mwanaume wake pia anamdhalilisha, lakini pia ndugu zake wanamdhalilisha, ila ni ameamua tu kufumba jicho kwamba hataki kuona wala kusikia kutokana na yote ambayo anayafanyiwa. Utakumbuka juzi kati tumekupa story kuhusiana pia na the way ambavyo Diamond amemshika, vitu vingi tu ambavyo pia amefanyiwa ikiwemo mambo yake yale ya kumshika pia kifua alipokuwa stejini pale walipokuwa na perform pia kwenye Wasafi Festival ilikuwa ni Iringa. Lakini pia ukiacha hivyo mambo ambayo pia amekuwa akiyafanya mengine. Okay, tukitoka huko kwa Diamond Platnumz, sasa kuna upande wa ndugu zake. Ndugu zake pia wamekuwa sometimes ni kama vile wanamuonyeshea wazi kabisa kwamba hawana shida naye. And of course pia Zuchu anakuwa kama haoni vile. Unakumbuka pia kipindi ambacho mama yake amepokea zawadi kutoka kwa Tanasha Donna, na ni ndio kipindi ambacho kina Esma Platnumz wakawa karibu kabisa pia kupongeza zile zawadi baada ya mama yao kuriposti kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. So vitu kama hivyo hapa. Sasa this time imekuja pia picha jingine tena ambalo limeonyesha wazi kwamba Zuchu bana anadharaulika, yani imetafsiriwa kwamba wanamdharau, familia ya Diamond Platnumz inamdharau, lakini ni kama vile Zuchu pia ameshindwa kukubali na hataki kuona kabisa. Alipokuwa anafanya mahojiano na kituo cha Wasafi TV, kuna namna fulani pia baada ya kufanya yale mahojiano alikuwa anaongelea pia issue ambayo ilitokea pale jijini Mbeya walipokuwa kwenye pre-party. Alipokuwa anafanya pre-party, kuna namna fulani alirushiwa pia vimchanga ambavyo pia vikambonda kwenye sura, vimchanga vikokoto vidogo of course. Sasa alipokuwa anapiga story kuhusiana na hiyo, akaja Esma Platnumz akatia comment pale na akaenda kucomment kwamba "Dogo Chapati umetisha sana, japo walitaka wakutoe nundu la komwe na yale mawe maona zile." So baada ya Zuchu pia kuposti hiyo kitu, Esma Platnumz pia akaenda naye akaandika hiyo kitu na akaenda kuposti. Na unakumbuka pia Zuchu aliingia kwenye na ubunifu wake wa tofauti pale stejini ambapo aliingia kama darasani na yeye alikuja kama mwanafunzi. Sasa unajua sasa Esma anampongeza Zuchu kwa kile ambacho pia alikifanya pale stejini, lakini pia akaongelea lile tukio la Zuchu kupigwa na vile vikokoto alipokuwa stejini kwenye pre-party ambayo ilifanyika kabla pia ya performance ambayo ilifanyika siku ya show ambayo pia ni kwenye Wasafi Festival. Sasa the issue ni the way ambavyo Esma amemwita Zuchu. Tunajua hawana utani kiasi hicho mpaka ifikie hatua kwenda kumwita dogo. Afu pia hajamwita tu jina lake la moja kwa moja, amemwita jina la wimbo ambao anafanya nao vizuri sasa hivi, wimbo ambao unaitwa Chapati, na kumwita "Dogo Chapati umetisha sana, japo walitaka wakutoe nundu la komwe na yale mawe." Sasa wifi mtu anamwita Zuchu dogo. Of course inaweza ikawa pia ni mdogo kwa umri, na kama ambavyo pia ilivyo ni mdogo kwa umri kwa Zuchu kwa Esma, lakini pia kwa heshima tu itakiwa Esma amwite Zuchu wifi kama ambavyo pia amezoea kuwaita wifi watu wengine. Sasa unajua kitendo cha Esma kumwita Zuchu dogo, alafu na ukumbuke pia hapo katikati kwanza kuna namna zilianza kuonekana kwamba Esma na Zuchu sasa vimeanza kupikika chungu kimoja. Utakumbuka pia Esma alikuwa ni shoga wa karibu sana na Aaliyah ambaye amezaa na Diamond, walikuwa na ukaribu sana pia, lakini baadaye baada ya kukaa kimya muda mrefu Esma na Zuchu hawajawahi kuwa karibu pia, hawajawahi kupatana, lakini tukaanza kuona pia Esma sasa anaanza kusikiliza nyimbo za Zuchu, so tukaona ukaribu pia umerudi kwa kasi kubwa sana. Sasa baada ya yote kutoka na yote kupita, amekuja na hili hapa jipya kabisa Esma kumwita Zuchu dogo, badala ya kusema amwite wifi kwamba wifi ulitisha, ama pia angeishia tu kumwita Zuchu ulitisha moja mbili tatu kwenye ile comment yake nini, basi mambo angekuwa mswano kuliko pia akaenda kumwita dogo afu tena akamwita na jina la wimbo wake kwamba "Dogo Chapati ulitisha sana." Though alikuwa kwenye madhila ya kusifia Kitu ambacho alikifanya Zuchu na ubunifu ambao aliufanya Zuchu kwenye show, and of course pia alipokuja kumwita Dogo afu na jina la wimbo ni moja kati ya kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba ni dharau, yani kwamba Zuchu haoni bado hizi dharau zote ambazo analetewa na familia ya Diamond Platnumz, still ameendelea kung'ang'ania. Watu ndipo ambapo pia wameleta doubts hapo kwamba kwa nini, why Zuchu, kwa nini pia Zuchu unakuwa hivyo mpaka inafikia hatua watu wanahitaji kwamba wanamwambia Zuchu anahitaji maombi, anahitaji visomo, maana hayupo sawa. Wanasema kwamba limbwata ambalo amemwekea Diamond Platnumz ni kama limemrudia, na baada ya kumrudia yeye sasa badala ya Mondi kusema ateteleke kumpenda, sasa yeye ndo anateteleka, anampenda kuliko kitu chochote. Yani mpaka wifi mtu, yani dada yake Diamond anamuita Dogo, lakini bado hashtuki, unaona hashtuki chochote kile pale, na mwisho wa siku mpaka na yeye anaenda kuireply ile comment ambayo ameitwa Dogo, Dogo Chapati, na ameenda kuireply pia kuonyesha kwamba bado anamuelewa na ameifurahia hiyo kitu ambayo imefanya. Sasa watu wanajiuliza kwamba maybe Zuchu ni disminder, lakini hapana, hata kama ni disminder sio kwa kitendo cha yeye kuitwa Dogo na wifi mtu. Mtu anayetakiwa kumwita wifi na majina mengine mazuri tu. Sasa mwisho wa siku watu wanasema kwamba Zuchu ni kama vile amekuwa kama vile bwegenazi fulani hivi ambaye ana macho matatu lakini haoni. Yaani ni kwamba hata kama ameamua kupotezea basi sio kwa design hii hapa ambayo anaifanya na ambayo anaionyesha kwamba ndugu zake kweli, ndugu wa Diamond wanaonyesha wazi kwamba hawamuhitaji, hawamtaki, lakini kama vile yeye ameendelea kung'ang'ania, anaona tu aendelee kung'ang'ana na pindo la Yesu ameendelea kulishikilia. Mapenzi pia anazidi kutaradadi, yani yeye kwake hasikii wala haambiliki, na uwezi ukamwambia kitu chochote kile pale, maana unajua ni jambo fulani ambalo linakata sana steam. Ikitokea pia mtu ambaye anatakiwa akuite wifi, akuite shem, akuite nani alafu anakuita Dogo, unajua zile anakuita Dogo, anakuita majina ya ngoma zako ama jina lako lingine lolote lile pale, kitu fulani hivi ambacho kinaleta kuzima kwa vibes hivi. Sasa hii imeonyesha wazi pia hata wakina Esma hawamtaki kabisa Zuchu na watu na yeye wanamtaka tu mtu ambaye ni Tanasha Donna, kama ambavyo pia wamekuwa wakishoboka zaidi pia kwa Tanasha Donna. Kwa kitu kidogo tu ambacho Tanasha anakifanya kwao inakuwa ni shangwe na kwao inakuwa ni furaha, alafu inakuwa ni bonge moja la burudani. Sasa kwa Zuchu imekuwa ni tofauti, na hivyo ndivyo ambavyo ipo, na Zuchu naye ana take it easy kutokana pia na haya ambayo pia naongelewa, mpaka imefikia hatua kuna mtu anasema Zuchu anahitaji maombi, anahitaji visomo ili pia aweze kushtuka kwamba huko aliko sio sahihi. Yani watu hawamtaki, lakini still ameendelea kung'ang'ana tu na kung'ang'ania, na ndio inakuja maana halisi ya yale maneno ambayo yashakuyazungumza dada wa taifa kwamba Zuchu king'ang'a. Watu wanazungumza hivyo pia na wanamuita sasa hivi king'ang'a wa taifa. Da, noma sana. Aisee ni noma, unaitazama Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada. Kama bado hauja subscribe, make sure umefanya hivyo pia ili unyade uendelee kuwa mwingi wa kutasho.